Nilikuwa najiuliza maswali mingi sana, mimi ni nani?
Kutana naye Sharon Wamumu aliyezaliwa na jinsia mbili. Changamoto kuu kwake ikiwa kumwelezea mtu yoyote ni kwa nini jina analolitumia haliambatani na jina lililoko kwenye kitambulisho.
Napata watu kwa kijiji, watoto wengine walikuwa wananiita Chalidem ama Semenya. Sikuwa najua Semenya ni nani.
Ikizingatiwa kuwa alilelewa kama msichana, alitarajia kuwa atakapofika umri wa miaka 15 angepata mabadiliko ya kimaumbile, jambo ambalo halikufanyika, na kwa miaka 20 iliyopita amekuwa akitumia dawa za homoni ili kusisimua homoni za kike.
Mimi ni nani juu sijawahi enda period. Nilikuwa naona wasichana wanakuwa na boobs, mimi sijawahi kuwa nini. The more nilikuwa nakuwa, the more nakuwa masculine.
Japo kishingo upande, Sharon alianza kujitambulisha kama mwenye jinsia mbili hadi pale alipotokwa na aibu ili kuwapa wengine kama yeye motisha.
Nikitaka kuchange jina, nilianza kwanza na wazazi wangu kuambia yes, nimekuwa kama wanipendi, lakini saizi at least wanajaribu kunielewa. Sasa nilianza nao kuambia mimi siko comfortable kukuwa Mercy, nataka kukuwa Andy.
Kama tu Sharon, Rehema Andeso aliyelelewa kama msichana bado anapitia changamoto si haba kama vile kutengwa hata na baadhi ya watu wa familia yake. Ni vigumu kwake na watu kama yeye kwenda msalani, kutafuta vitambulisho na hata kusaka ajira.
Kuna mahali naenda, kama nikienda hata kwa choo ya wasichana nafukuzwa, wewe ni mwanaume, kwa nini unaingia choo za wanaume? So ilikuwa stress sana kwangu, ikabidi ni make hii hard decision ya wacha nikuwe kama mwanaume.
Kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu kupitia mkurugenzi mkuu Daktari Bernard Mogesa, Kenya imepiga hatua kubwa katika kushughulikia maslahi ya watu wa jinsia mbili ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika.
Know that the Kenya National Commission on Human Rights and the government of Kenya is ready to support these children so that they can also enjoy their human rights in the country.
Katika mwaka 2019, idadi ya watu wanaoishi na jinsia mbili nchini ilikadiriwa kuwa watu 1524. Robi Omondi, K24.